Unajua ile hali ya kukaa kimya unajaribu kusikia sauti ya Mungu, halafu ghafla simu inapiga, jirani anapiga muziki na mawazo yako yanakwambia hakuna haja ya kuomba. Lakini hebu niseme hivi, Mungu hawezi kushindanishwa na kelele hizo, bado anaongea. Leo nitakuonyesha mbinu rahisi na za kibibilia za kutambua sauti ya Mungu katikati ya kelele zote za matatizo, hofu na mashaka. Baada ya somo hili hautachanganyikiwa tena, utajua ni lini Mungu anasema na nini anakwambia. Kabla hatujaendelea, jambo unalotakiwa kulifanya ni kulike video hii kisha kukaa kwa kutulia na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie jinsi ya kutambua sauti ya Mungu katikati ya kelele. Namba 1. Sauti ya Mungu huleta amani wala sio hofu. Siku zote Mungu huwa hazungumzi na wateule wake kwa sauti ya michanganyo, bali anapozungumza na wewe utaanza kuona kuna amani ya ndani, hata kama ujumbe wake ni wa kukusahisha kwenye jambo fulani. Mara nyingi hofu, wasiwasi na mchanganyiko mwingi hutokana na hofu zetu wenyewe au maadui. Hili ni jambo la kwanza ambalo litakusaidia kutambua sauti ya Mungu. Siku zote sauti ya Mungu huleta amani wala sio hofu. Mungu anapozungumza na wewe au anapokuelekeza juu ya jambo fulani, moyoni mwako utaanza kuona unapata amani. Hii ni ishara mojawapo ya kutambua kuwa hiyo ni sauti ya Mungu. Siku zote sauti ya Mungu haiwezi ikakufanya uwe na hofu na mashaka na woga, bali sauti ya Mungu huleta amani wala sio hofu. Lakini jambo la pili, sauti ya Mungu haipingani na neno lake, yaani Biblia. Siku zote Mungu hawezi kukupa ujumbe unaopingana na Biblia, bali sauti yake daima inaleta mwanga, kweli na inakupeleka karibu zaidi na yeye, wala si mbali na yeye. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa kulitambua. Sauti ya Mungu haipingani na neno lake, yaani Biblia. Mungu huwa anapozungumza na wewe, lazima sauti yake itakuwa inaendana na neno la Mungu. Lazima sauti yake itakuwa inaendana na neno lake. Sauti ya Mungu huwa haipingani na neno lake, yaani Biblia. Sauti ya Mungu inakuwa inaendana sawasawa na Biblia. Na sauti ya Mungu inakufanya uwe karibu na Mungu, lakini haikufanyi uwe mbali na Mungu. Siku zote jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, ukisikia sauti ambayo inakufanya uwe mbali na Mungu, basi unatakiwa utambue hiyo sio sauti ya Mungu, bali ni sauti ya giza. Kwa siku zote jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, sauti ya Mungu inakufanya uwe karibu na Mungu, lakini pia sauti ya Mungu inaendana na Mungu. Unaposikia sauti, ni muhimu kutambua, je, sauti ile inaendana na neno la Mungu au inakwenda kinyume na Mungu? Siku zote sauti ya Mungu lazima iendane na neno la Mungu, yaani Biblia. Lakini jambo la tatu, sauti ya Mungu mara nyingi ni tulivu na nyepesi. Sauti ya Mungu si lazima iwe kubwa kama radi. Mara nyingi ni wazo tulivu, hisia ya ndani, msukumo wa kiroho unaokuongoza kufanya jambo sahihi. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa ulitambue. Sauti ya Mungu mara nyingi ni tulivu na nyepesi. Sauti ya Mungu si lazima iwe kubwa kama radi. Si lazima usikie sauti kubwa kama tetemeko. Sauti ya Mungu mara nyingi ni tulivu na nyepesi. Hili ni jambo la msingi ambalo unatakiwa utambue. Lakini jambo la nne, namna ya kusikia sauti au kutambua sauti ya Mungu katikati ya kelele. Sauti ya Mungu huthibitishwa na wengine. Mara nyingine Mungu hutumia watu wa kiroho, wachungaji au hata marafiki waliokomaa kiroho kuthibitisha kile alichokwambia. Hii husaidia kuepuka kuchanganya sauti ya hisia zako na sauti ya Mungu. Siku zote sauti ya Mungu huthibitishwa na wengine. Mungu anaweza alikwambia jambo fulani, lakini pia Mungu anaweza akatumia watu wakakuthibitishia lile jambo ambalo Mungu amekwambia. Hili ni jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue. Lakini jambo namba 5, jinsi ya kutambua sauti ya Mungu katikati ya kelele. Sauti ya Mungu husababisha unyenyekevu na mabadiliko ya moyo. Ukisikia kitu kinachokufanya uwe na kiburi au kujiona bora kuliko wengine, uwe makini, mara nyingi hiyo si sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu huleta toba, huruma na upendo zaidi kwa wengine. Siku zote sauti ya Mungu husababisha unyenyekevu na mabadiliko ya moyo. Ukisikia sauti ambayo inakufanya uwe na kiburi au ujione wewe ni bora kuliko wengine, basi unatakiwa utambue hiyo sio sauti ya Mungu. Bali sauti ya Mungu siku zote, sauti ya Mungu husababisha unyenyekevu na mabadiliko ya moyo. Ukisikia kitu kinachokufanya uwe na kiburi au kujiona bora kuliko wengine, uwe makini, mara nyingi hiyo sio sauti ya Mungu. Unatakiwa utambue sauti ya Mungu huleta toba, huruma na upendo zaidi kwa wengine. Sauti ya Mungu itakufanya uwe na huruma. Sauti ya Mungu itakufanya uwe na upendo kwa wengine. Sauti ya Mungu haiwezi kukufanya uwe na chuki, bali sauti ya Mungu itakufanya uwe na upendo kwa watu wengine. Hili ni jambo la msingi sana. Sauti ya Mungu haikuletei chuki. Sauti ya Mungu haikufarakanishi na watu wengine, bali sauti ya Mungu inakufanya uwe na upendo zaidi ya uwe na upendo kwa watu wengine. Sauti ya Mungu inakufanya uwe mnyenyekevu. Lakini jinsi ya kusikia sauti ya Mungu katikati ya kelele, namba 6, sauti ya Mungu hupatikana katikati ya utulivu na maombi. Ni vigumu kusikia sauti ya Mungu ukiwa na kelele nyingi akilini mwako. Ndio maana unahitaji kujitenga, kusali na kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Utulivu wa ndani hufanya masikio ya kiroho yawe makini zaidi. Siku zote sauti ya Mungu hupatikana katika utulivu na maombi. Wakati kuna utulivu, wakati unatafuta uso wa Mungu, unaweza ukaisikia sauti ya Mungu. Lakini jambo namba 7, namna au jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu katikati ya kelele nyingi. Sauti ya Mungu inakupeleka kwenye hatua ya imani. Sauti ya Mungu mara nyingi hukupa mwelekeo wa kuchukua hatua hata kama inaonekana hatari. Siku zote sauti ya Mungu hukupeleka kwenye hatua ya kiimani. Unapoisikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu inakupeleka kwenye hatua ya kiimani. Sauti ya Mungu mara nyingi hukupa mwelekeo wa kuchukua hatua hata kama inaonekana ni hatari. Sauti ya Mungu itakuelekeza namna ya kuchukua, namna ya kufanya, namna ya kuenenda. Sauti ya Mungu inakupa mwelekeo, inakupelekea kwenye hatua ya imani, inakupa nguvu ya imani, nguvu ya kusonga mbele. Lakini pia sauti ya Mungu huleta matunda ya Roho. Unaposikia na kutii sauti ya Mungu, matokeo yake huzaa upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema na upole. Ukisikia kitu kinachokuzidisha hasira, chuki au majivuno, uwe makini, hiyo sio sauti ya Mungu. Siku zote sauti unaposikia na kutii sauti ya Mungu, matokeo yake huzaa upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, upole, fadhili. Lakini ukisikia kitu, jambo ambalo unatakiwa uwe makini sana, ukisikia kitu au sauti au ukasikia kitu kinachokuzidishia hasira, chuki, majivuno, uwe makini, hiyo sio sauti ya Mungu. Lakini namba 9, jinsi ya kusikia sauti ya Mungu katikati ya kelele nyingi. Sauti ya Mungu huimarisha imani yako zaidi. Sauti ya Mungu hukufanya uamini zaidi, sio kuogopa zaidi. Sauti ya Mungu huamsha ujasiri wa kutembea katika mapenzi yake na kukuondoa kwenye mashaka. Siku zote sauti ya Mungu huimarisha imani yako zaidi. Unapoisikia sauti ya Mungu, utashangaa ndani mwako unakuwa una imani zaidi. Lakini pia sauti ya Mungu huleta nuru katikati ya michanganyiko. Wakati mawazo yako yamejaa giza na mashaka, sauti ya Mungu inakuja kama mwanga. Ghafla unapata mwelekeo na unajua hatua inayofuata. Siku zote sauti ya Mungu huleta nuru katikati ya mchanganyiko. Wakati mawazo yako yamejaa giza na mashaka, sauti ya Mungu inakuja kama mwanga. Ghafla unapata mwelekeo na unajua hatua inayofuata. Siku zote sauti ya Mungu inakupa mwelekeo sahihi. Lakini pia sauti ya Mungu mara nyingi hutokea katika neno lake, yaani Biblia. Watu wengi hufikiria lazima wasikie sauti kutokea mbinguni, lakini mara nyingi Mungu huzungumza moja kwa moja kupitia Biblia. Andiko moja linaweza likazungumzia juu ya hali unayoipitia. Lakini pia sauti ya Mungu hujirudia ili kukuthibitishia. Mungu mara nyingi husema zaidi ya mara moja. Ujumbe ule ule unaweza kurudi kupitia andiko, mhubiri au hata rafiki. Yote ni kukuthibitishia jambo lile lile. Kwa hiyo hili jambo la msingi ambalo unatakiwa utambue, sauti ya Mungu hujirudia ili kukuthibitishia. Mungu anaweza akatumia watu wa karibu, watu wa kiroho kukuthibitishia juu ya jambo lile ambalo amekuwa akikwambia. Ni matumaini yangu na kitu ambacho umejifunza. Kama kuna jambo ambalo umejifunza, naomba comment chini, nimejifunza zaidi. Lakini pia Mungu akubariki wewe ambao utatumia muda wako kushare link ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.